Mimi nataka niwahakikishie amri yangu ya leo kwa watu yangu ya mining na watu ya usalama na wakishirikiana na ofisi ya gavana, kesho muende pale Kilimapesa, muangalie vitabu zao, muaudit ile kitu yote ambayo wamefanya, haki ya mwananchi ni ngapi, pesa ambayo wanafaa walipe serikali ni ngapi ya kitaifa, pesa ambayo wanafaa walipe serikali ya kaunti ni ngapi, na kama hawajalipa wawaeleze mpango wa kulipa, na kama hawana mpango ama wanao mpango, muwapatie hao siku 14, wiki 2, walipe. Wameshindwa, wafunge safari, waanze kuelekea kurudi kule walitoka. Nirudie, kesho, kwa sababu mimi ni mtu wa serikali ya kitaifa, kesho county commissioner, watu ya mining wa hapa na wale wangu wa Nairobi, niko na director wangu, secretary wa mining, usirudi Nairobi leo, wewe lala hapa leo, kesho raukia huko, shirikiana na ofisi ya gavana, ofisi ya senator, ofisi ya MCA, mwende muulize huyu mzungu tunamdai pesa ngapi ya wananchi, tunamdai pesa ngapi ya serikali ya kaunti, tunamdai pesa ngapi ya serikali ya kitaifa, na ako na mpango gani kabambe ya kulipa baina ya siku 14. Na kama hana hiyo, ajue apange ile bag aliyokuja nayo, aanze kutafuta safari. Na akitafuta safari tunamfuata hapo nyuma, haendi na mali yetu pale anaenda, tunamfuata mpaka mali ifanye nini, ilipo. Tumekubaliana? Na hii ikuwe kwa mtu yoyote ambaye anafanya madini Kenya. Tafadhali bana, tusisumbuane. Mtu yoyote ambaye anafanya madini Kenya, wewe chukua haki yako, but do not imagine for one minute tutakuachia haki ya mwananchi, haki ya serikali ya kaunti, haki ya serikali ya taifa. Tumekubaliana hapo? Kama ulikuwa mmezoea mnafikiri Kenya ni dump sites, hii story imechange. Na mkiniletea noma nitawaletea noma mbaya sana. Msijaribu namna hiyo. Wakileta noma tunawaletea nini? Wakileta mbaya kwa... Mimi nimefurahi kuja hapa. Nataka niseme, gavana, I want to come back here with a positive story at some point. Hapa tuje tuweke positive story, tuangalie maisha ya watu imebadilika, si namna hiyo? Because here mmebarikiwa na mali mingi, hamfai kusota sota namna hii, hamfai, si namna hiyo? Watu wa hapa wanafaa kuwa matajiri na wachangie kuendesha taifa letu mbele, lakini tusipowapatia nafasi watazidi kuumia tu na njaa hapa. And therefore mimi nataka niwaambie mambo ita change tena by force, lazima i change ndio tusonge mbele sisi kama Wakenya tukiwa level playing field. Tumekubaliana hapo eh? So mimi sitaki kuongea zaidi ya hapo, nimeandika hiyo maneno yote ambayo mmesema hapo, and I want to assure you within a very short period of time tutakuwa na mkutano na gavana na seneta na viongozi wengine to agree on how we will move together forward as a people and the people of this area.
Ni aibu sana tukiona ya kwamba kampuni moja imekuja imechukua ardhi kubwa, lakini kama ni suppliers wanatoka nje, kama ni wafanyikazi wanatoka nje, na hawa vijana wako hapa hawana kazi. Mheshimiwa, no wonder people are being mugged here wakipeleka pesa yao, because local people are not getting their jobs, so they are feeling the pinch. So I want to request today that these investors of Kilimapesa, we welcome investments, but it is imperative that you remember that it is not a favor that the community is asking for. These are agreements that you sign with the community. And even before you even sell your company to another company, it is imperative that you carry out public participation so that you know what will befall the community after a new investor has come. But when you suo moto or independently just go out there and do your transactions because you want to care about your own future and you leave the future of these people, of course, as leaders, we will be concerned. So mimi nakuomba.
Mheshimiwa, and I know how diligent you are, Waziri Joho. Wakati nilikuandikia barua nikakwambia you halt all mining activities in this area, wale watu ambao tuliwachia tu kidogo nafasi ni hawa artisans. But I'm happy that you are able to hold more, kwa sababu hapa hata wakati tumezunguka na ndege, hata PS anakuambia hata hawa siwajui ni nani, hawa siwajui ni nani. We must put order and discipline in the mining sector. If we don't do that, these people will
Here. Na ndio nasema saa ingine mimi sijui kama watu wanafikiria yale wanasema au wanajua. Unataka tu uongozi, hata funga huyo ndio ati mimi nijitengenezee barabara. Hakuna barabara. Mungu ndio anapanga barabara ya kila mtu. Huwezi ujipangie kwa kutakia mwenzako mabaya. Omba Mwenyezi Mungu na uombe wananchi kwa njia tulivu. Uoneshe sera zako tofauti ya sera zako na sera za wale wengine. Na wananchi sio wajinga, wako na ujuzi wa kuamua ni nani wanataka na ni nani hawataki. Kama hawakutaki safari, we pumzika, wacha wale wengine waendelee. Mimi nimewaambia mara mingi, mimi nimewahi kusimama hii kiti nimeshindwa, na nikakaa nikatulia, nikasema wala Mwenyezi Mungu, basi sio nafasi yangu wakati hii, na nikakubali kushindwa. Sasa ninaongoza na nitaongoza mpaka wananchi waseme basi wewe tulia. Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi jameni? Ati tuwe tunachafuana hapa kila siku. Let us work together. Let us get Kenya moving ahead. Let us get our people moving to prosperity. Let us provide services to our people. Mambo haya ndiyo ya muhimu, na hivyo ndivyo tutaendelea. Na waseme waseme hawatutishi, lakini yako ni kwenda kuharibu jina yetu huko nje na mambo ambaye haina. Wazungu wamefanya yao, wamejaribu miaka 6 kutufunga, wameshindwa, wamesema hakuna kesi. Tosheka na haya, tosheka na haya, na urudi tujenge Kenya yetu pamoja, sio kwenda kuchafua kila saa. We are tired. Sisi tunataka a nation that is going to reconcile and heal. Hawajui ya kwamba kujenga ni ngumu, lakini kupasua ni dakika moja. Lakini hawana shida kupasua, hawana shida kupasua. Afadhali apasue apate uongozi, awe mkubwa. Ukubwa sio kiti jameni, ukubwa ni vitendo ambao unatendea wananchi ambao unataka kuongoza. Na hivyo ndivyo sisi twahimiza, ni nini unatendea wananchi? Ukiwa umetoka nchi yako unaenda kutembea nchi nyingine kusema wale ambao wanaongoza huko wangestahili kufungwa, si ukuje hapo utuambie hapa Kenya kwetu. Lakini bado kuna watu ambao hawafurahii dunia ikitulia, kwa sababu siasa zao ni siasa za kuchemusha watu, kuweka chuki, matusi. Ni kama watu watakula matusi.